Mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Utakuwa ni mchezo wa kisasi baada ya Ihefu kwa jeruhi hapa Dar es Salaam?
Ni mchezo ambao kesho utakuwa mgumu sana. Ihefu hatakubali, ni mchezo mgumu, lakini ugumu huu wote utamalizwa ndani ya dakika 90. Simba pia tutataka matokeo. Kwa hiyo lazima tutamfunga Ihefu. Ihefu lazima afungwe, afanye chochote kile, Ihefu lazima afungwe. Lakini mchezo kwetu utakuwa mgumu kwa sababu Ihefu yuko nyumbani kwake naye anahitaji matokeo. Unaelewa? Hatokubali yani kutuacha tu hivi hivi. Kwa hiyo atahitaji acheze mpira wenye ushindani ili aweze apate matokeo ambayo yaliyokuwa mazuri zaidi upande wake, na sisi tutaingia uwanjani tukihitaji pia matokeo. Kwa hiyo tunamuona anaweza akafa vile vile kwake tena na goli za kutosha kabisa, kwa sababu ataleta kaujeuri fulani kwamba nilikuja kwako ulinifanyia hivi, kwangu mimi nakufanyia hivi, atakufa.
Unaiona Simba ikienda kupambana vizuri kulitetea hili kombe kwa msimu huu mara nyingine tena?
Nafasi bado ipo japo ni finyu sana. Nafasi ipo lakini finyu sana, sio nafasi ambayo ya kujigamba na kujidai, ni nafasi kidogo finyu. Nafasi yetu sisi tutaanza kujigamba baada ya mechi ya tarehe 16, tutaangalia upepo umeyumba vipi. Ndio kidogo tunaweza tukapiga mahesabu tukaona kuna kitu tunaweza tukapata. Lakini kinyume na hapo, lakini hata bado muda upo wa kusema kwamba tunaweza tukaenda kuchukua ubingwa, lakini nafasi yetu ni finyu sana. Haina mambo ya kusema kwamba ya kujigamba, ni kutembea kifua mbele kwamba mimi ni bingwa msimu huu, hapana. Hii itatokea na wenzetu naye matokeo yao watakayopata baada ya kufungwa tarehe 16, watakuwa wana wehu fulani, wanaweuka weuka, hawajakaa sawa, wakishtukia wanamuona Rivers United huyu hapa amewakandamiza, wakishtukia huku wanajikuta wamekutana na mtu yoyote hapa kwenye ligi kawakandamiza. Hapo sasa tunawaambia nyinyi che che bye bye, ubingwa tena sio wa kwenu. Mnyama anakuja anampandia juu, anabeba ndoo.
Kiwango ambacho Simba walichokionyesha dhidi ya Ihefu kiwe kiwango tosha ambacho kitaenda kupambana na Wydad Casablanca.
Ni kiwango ambacho kizuri lakini hakiwezi kuwa timilivu. Ni kiwango kizuri na hakiwezi kuwa timilivu kwamba kusema kwamba kiwango kile ndo tukacheze na Wydad Casablanca. Hapana, tunajiongopea, sio kiwango sahihi. Lakini pia ni kitu kizuri kupata confidence ya kujiamini, unashinda goli nyingi, lakini sio kiwango stahiki cha kwenda kupambana na Wydad Casablanca. Inahitaji tujituni kama mara mbili ya pale au mara tatu ya pale ili tuweze kumbiti Wydad Casablanca.
Unaiona Wydad ni timu ya aina gani inapoenda kucheza na Simba? Simba tunafahamu kwenye hatua hii ya robo finali miongoni mwa timu ambazo ni ndogo kutokana na zile ambazo zilizoingia robo finali. Wanasema kwamba zile timu 8 za robo finali zilizoingia, Simba yeye ndo an underdog, si ndio?
Underdog huu mimi siujui watu wanauchukuliaje. Unajua hii fursa hii ya haya maneno ya Kiingereza haya ya English toka yaanze kuapia pia sana kwenye mitandao na hawa wachambuzi wetu wa mchongo. Yaani amekuwa ni maneno ambayo kwa kweli kila mtu anavyojisikia kulitamka na litamka. Underdog unaangalia kwenye engo ipi? Underdog kwenye kipi? Unaelewa eh? Underdog kwamba Wydad yani kivipi? Kwa sababu kuna kitu kimoja nakisikia sana wachambuzi wetu wanapenda kukitaja tena na wakizungumza. Wanakuambia Wydad ana kikosi bora sana. Unaelewa eh? Wydad ana kikosi bora sana, ni timu iko vizuri. Sio wanakuambia, wengine wanakuambia Yanga ana kikosi bora. Unajua kuna shida moja kutumia maneno ambayo mtu atakuelewa vizuri kile unachomaanisha. Ukizungumza kati ya Simba na Yanga, kati ya Simba na Wydad, nani mwenye kikosi bora? Always kwamba Wydad ana kikosi bora. Sawa eh? Na kikosi bora tunapima vipi? Kikosi bora sisi hatupimi ndani ya pitch. Yaani kikosi bora hakipimwi ndani ya pitch. Unaelewa? Kikosi bora kinapimwa na timu husika, uwekezaji waliouweka. Unaelewa? TP Mazembe kafungwa na Yanga mechi mbili mfululizo. Lakini sio kwamba Yanga ni bora. TP Mazembe bado ni bora zaidi ya mara 20 na Yanga. Unaelewa? Ila TP Mazembe kazidiwa kwenye pitch na wachezaji design aliyokuwa nayo. Sijui umenielewa? Ubora wa kitu unaanza na taasisi husika. Yaani nikizungumzia kwamba nataka ninunue simu, simu gani bora? Nafikiri sio vizuri kwenye media yako kutaja kampuni. Kwamba kampuni fulani ni bora zaidi. Unaelewa? Kwamba hiyo kampuni unaianzia pale kwamba yenyewe ndio inakuproduce wewe kile kitu ambacho unachopata material ni bora.
Ili kiwe bora.
Ili kiwe bora zaidi. Sasa tukizungumzia kwenye mchezo, kwenye mpira, tunazungumzia Wydad ana kikosi bora. Ni kweli ana kikosi bora kwa sababu ana uwekezaji, ana wachezaji pengine wanalipa mishahara mikubwa zaidi ya Simba, wana benchi la ufundi pengine ni pana zaidi, wana viongozi, wana kila kitu, yani wana facilities zile za kutosha zaidi. Unaelewa eh? Kwamba ni bora. Lakini tukija ndani ya dakika 90 Wachezaji hawa wote ni wale wale. Kwa pale tunapima nini? Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Chama, unakubali kwamba fulani ni bora zaidi yako wewe? Chama aseme nakubali. Sawa, kwamba kweli yule ni bora zaidi yangu mimi. Ubora wake uko wapi? Ana miguu miwili kama wewe, ana akili kama wewe, anatumia kila kitu kama wewe. Ubora wake uko wapi? Kwa hiyo inatakiwa ndani ya dakika 90 kila mmoja, unaelewa, aonyeshe uwezo wake, ajitoe kwa jasho na damu. Baada ya dakika 90 ndo tutajua nani mwamba zaidi ya mwenzie. Lakini kwenye ubora Wydad ni bora, na ubora tunaozungumzia ni bora wa timu nzima. Lakini tukija dakika 90, kinachoamua sio ubora, kinachoamua ni uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Duniani kwa sasa hivi ukizungumza timu bora za duniani, bora zaidi PSG ni bora, ina facility na ina kila kitu, unaelewa. Lakini UEFA anatolewa, unaelewa. Manchester City ule uwekezaji wote ulioweka, timu bora kabisa ile, lakini anasuasua kwenye UEFA, unaelewa. Madrid hata akiwa vipi, unaelewa, ana timu dhaifu, bado yeye ni bora, UEFA na compete anabeba, unaelewa kwamba kuwekeza kwenye miundombinu ambayo ikaonekana timu bora, unaelewa. Azam ni bora lakini hawezi kuchukua hata ubingwa wa NBC, unaelewa. Kwa nini? Ana kikosi dhaifu, unaona. Kwa hiyo ubora na kikosi ambacho kinachocheza kwenye pitch ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ubora wa wachezaji ndani ya dakika 90 na ubora wa timu ni vitu viwili tofauti. Mimi ninachozungumzia, wachambuzi wanapozungumza wawafafanulie watu hapo ili waweze kuelewa kwamba ukizungumza kikosi fulani ina kikosi bora, unazungumza ubora kwa engo gani? Unaelewa eh? Huwezi kuzungumza ubora wa dakika 90. Dakika 90 kinachoamua ni uwezo wa wachezaji binafsi. Wamezidiwa nguvu, unaelewa, wameweza kupoteza mchezo kwa mistake ambazo zilizojitokeza. Kwa sababu mistake za mpira hata Wydad wanaweza wakazionyesha na sisi tukazitumia, tukapata chance tukafunga. Unaelewa eh? Haiziko hivyo. Lakini ubora ule wa kusema kwamba Simba hawezi kukompiti na Wydad kwa sababu anamiliki labda viwanja viwili, anamiliki labda ndege mbili, anamiliki, ni kweli Simba hatuwezi kukompiti huko. Labda mchezaji mmoja kwa mwezi analipwa zaidi ya milioni 100 kwa mwezi. Sisi hatujafikia huko level hiyo. Kwa hiyo unaona ni bora huko hapo. Unaona, lakini ndani ya dakika 90 kila mchezaji anaonyesha uwezo wake na tunaweza tukapata kitu ambacho tunachokihitaji.
Unadhani ni eneo gani ama Simba inatakiwa ifanye jambo gani ili mwisho wa siku iweze kupata matokeo hapa katika ardhi ya nyumbani?
Kitu kikubwa ambacho wanasimba natakiwa tukifanye ili tupate matokeo kwenye mechi yetu na Wydad ya hapa nyumbani. Kwanza kabisa tutambue na kila mwanasimba akumbuke tuna kitu, tuna wimbo, tuna jina, tuna slogani ambao walitoa wazazi wetu, nguvu moja. Tuwekeze kwenye hii slogan ya nguvu moja. Mwanachama, shabiki wa Simba, viongozi, wachezaji, wote twende kwenye swala la nguvu moja. Kila mwanachama wa Simba, kila shabiki wa Simba, kila kiongozi wa Simba kwa dhehebu lake, kwa upande wake wa dini yake, aombe kiupande wake kuitakia mema timu yake iweze kufanya vizuri ndani ya mechi ambayo tunacheza na Wydad Casablanca.
Unaiona Simba inatakiwa ipate magoli mangapi hapa katika ardhi ya nyumbani ili mwisho wa siku kule Casablanca mambo yasiwe mengi?
Mchezo wa mpira ni mistake. Unaelewa? Mistake utazozitumia ndio ambazo wewe utaweza kuzidhibiti na kufungwa. Kwamba Simba hapa tunahitaji tupate, tumekosa tupate goli tatu.
Tatu.
Tukipata goli tatu, tukienda kule tutengeneze umoja wetu uwe subutu zaidi, uwe supabu zaidi, ambao tunaweza tukapata kule matokeo yoyote aina yoyote. Tunaweza tukafungwa goli moja bila, tunaweza tukafungwa goli mbili, ambapo sisi tumeshapata goli tatu hapa tunakuwa tumeondoka. Unaelewa? Na tukienda kule tujaribu kucheza kwa kwenda kufunguka na kuzuia, yani tucheze kitimu zaidi, kwamba tunaweza tukaenda tukashambulia tukarudi nyuma tukazuia, itatusaidia sana. Ikiwa nyumbani tumeshapata matokeo ya goli tatu au goli nne, itatusaidia sana. Lakini watu mimi najua hawezi kuamini tunachokiongea kwamba tunaweza tukapata goli tatu au goli nne mbele ya Wydad Casablanca. Dakika 90 siku ya mechi zitaongea hapa.
Sawa.